Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la sita, kipindi cha Pasaka, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya ya 11 hadi aya ya 15. Na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 15 aya ya 26 hadi sura ya 16 aya ya 4a. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Nanyi pia mnashuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwapo pamoja nami. Maneno haya nimewaambia, msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, tukiwa tunaendelea na tafakari juu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao ndio msingi wa Kanisa Katoliki, ambalo kwalo tunapata kumjua Kristo Mwokozi wetu. Karibuni tusikilize tafakari. Ndugu zangu, tafakari yetu imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 26 hadi aya ya 27. Tunaoneshwa na Kristo mwenyewe kazi za Roho Mtakatifu. Mosi, Roho Mtakatifu hutoa ushuhuda juu ya Kristo Yesu kama Kristo anaposema kuwa atakuwa shahidi wangu. Tena anatuambia kuwa huyo Roho ni Roho wa ukweli anayetoka kwa Baba, na anatumwa kwetu kututambulisha kwa huo ukweli kamili. Tunasoma hayo Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 13, ambapo ukweli huo ni Yesu Kristo mwenyewe. Tunapata hayo katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Kristo anaposema, mimi ndiye njia, ukweli na uzima. Mwishoni mwa karne ya kwanza kulikuwa na Wakristo waliovutiwa sana na kazi za Roho Mtakatifu. Hivyo hawakumwangalia tena Yesu. Walithibitisha kwamba sasa baada ya ufufuko haikuwa lazima tena kumtazama Yesu wa Nazareti. Hivyo waliegemea katika Roho tu. Mwinjili Yohane anatoa msimamo kwamba haiwezekani kwamba kazi za Roho Mtakatifu zitengwe mbali na uwepo wa Yesu Kristo. Roho Mtakatifu hawezi kutengwa na siri hii ya umwilisho wa Yesu Kristo, kwani Roho Mtakatifu ameungana na Mungu Baba na Mungu Mwana, Yesu Kristo. Ndugu zangu, nasi pia tumempokea Roho Mtakatifu katika ubatizo ambao ulitufanya tujifungamanishe na Kristo, tukitambua kuwa kupitia ubatizo tumekuwa mashahidi wake, hivyo tutende yale yampendezayo Mungu bila kuogopa macho ya watu. Sehemu ya pili ni katika Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya pili. Kristo anawaambia na anatuambia mimi na wewe leo kuwa kumfuasa yeye kunahitaji sadaka kubwa, kwani tutakataliwa, tutafukuzwa katika masinagogi, tutaonekana hatufai machoni pa watu, pia tunaweza kuhukumiwa kifo. Hivyo anatutahadharisha kuwa tutakapokubali kuwa wafuasi wake kweli, tunahitaji kujitoa sadaka bila kujibakiza, hata tukubali kufa kwa ajili ya kutetea ukweli, kama yeye alivyoteswa mpaka kufa pale msalabani Kalvari. Ndiyo maana mwishoni mwa karne ya kwanza kulikuwa na watu ambao ili kuzuia kuteswa na hata kuhukumiwa kifo, wakaanza kuhubiri mambo ambayo hayakuwa kinyume na dola au serikali ya wakati huo. Ndiyo maana kwao Paulo anasema wanaogopa msalaba wa Kristo. Tunasoma hayo katika kitabu cha Paulo kwa Wagalatia sura ile ya 6 aya ya 12. Yaani hawataki kusimamia ukweli kwa sababu ya faida yao wenyewe na usalama wao. Pengine nasi pia tunashindwa kabisa kumshuhudia Kristo kwa watu. Tunaogopa kumpeleka Kristo kwa watu kwa kuogopa macho yao. Hivyo Kristo anatualika kuwa tukitaka kumfuata lazima tujitoe sadaka kweli kweli. Tunapata hayo katika Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 24 hadi aya ya 25. Kristo anaposema, mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu lazima ajikane mwenyewe na auchukue msalaba wake anifuate. Maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza. Ndugu zangu, sehemu ya mwisho inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 3 hadi aya ya 4. Kristo anawaambia wafuasi wake kwamba wale watakaowatesa hawajui wanalolifanya, pia hawamjui Baba wala Kristo, na hawana mtazamo au picha sahihi ya Mungu, au wana mtazamo usio sahihi wa Mungu moyoni na vichwani mwao. Mungu wao sio Baba wa Yesu Kristo anayetukusanya sisi kwa upendo, umoja na udugu. Na jambo hili ndilo lililomsukuma Yesu pale msalabani kuwaombea msamaha wale viongozi wa dini, makuhani wa Kiyahudi, kwani walitenda jambo wasilolijua. Hivyo tuwasamee wote wale wanaotuudhi, kutunenea mabaya au kututesa, na wala tusilipe kisasi. Tujae huruma ya Mungu isiyo na mipaka. Tunasoma hayo katika Injili ya Luka sura ya 23 aya ya 34. Basi tuombe nguvu ya Roho Mtakatifu ituongoze daima katika maisha yetu haya, tukidumu katika imani iliyojaa upendo, amani na kuchukuliana, huku tukiwaombea hata wale wanaotuudhi au kututendea mabaya. Tulipe ubaya kwa wema, na hilo ndilo jambo kuu la Mkristo yeyote. Itukuzwe damu ya Kristo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Corneli Andrea Mbuna wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kora, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,